Hey. Haleluya. Shangilie Bwana, makofi ya juu namna hiyo. Yeah. Tena makofi ya juu, mchapie Bwana makofi. Wewe ni Mungu mkuu. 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 Uliongoza Israeli Bwana katika bahari ya Shamu wakavuka, kwenye yale maji machungu ukayageuza, jangwani Bwana wakapata maji. Hivi ni nani Mungu kama wewe? Vita zile ukawashindia, vinywa vyao vikakuimbia. Wewe ni Mungu mkuu, wewe hulali wala husinzii, wapigana kwa ajili yangu, maana wewe upo mbali yangu, nafsi yangu ya kuimbia. Wali watu walikutumaini, pamoja na mateso yote walikutazama. Stefano katika kupigwa mawe yale alikuangalia wewe, Mungu wa miungu, uliyemwokoa na yule mwizi msalabani, alipotazama na kukuangalia wewe, hakika wewe ni Mungu mkuu. Haleluya, wewe ni Mungu mkuu, uliyempa na mtoto Samueli alipolia na kugua moyo Bwana, ukatazama na mateso yale, ukampa mtoto mwanamume Samueli. Alipopokea nadhiri akaitimiza, mtoto Samueli akakutumikia wewe. Bwana Mungu, wewe ni Mungu mkuu. Nani kama wewe Bwana? Israeli walikuangalia wewe, mkono wa Joshua ulisimamisha jua. Hivi ni nani Mungu kama wewe? Wewe ni Mungu mkuu, uliyesikia kilio cha Mordekai pamoja na kufunga kwake Esta, ulisikia maombi ukamwangusha na yule Hamani, uliyewaongoza Israeli Bwana kwa haki nayo kweli yako, tunakuinua peke yako Yawe. Jehova Rafa, Jehova Jire, wewe ni Mungu mkuu. Shangilie Bwana mahali ulipo, yeye ni Mungu mkuu, anastahili. Amesema nayajua mawazo niyawaziayo kwa mawazo mema, mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Chezee Bwana. Yeah. Nafsi zetu zinakuimbia Bwana, tunakuinua Bwana. Hakuna Mungu kama wewe mbinguni na duniani. Yeah. Chapie Bwana makofi ya juu. Hey. Haleluya.
Kwenda kufanya tendo la imani, unafunika macho yako. Tunakwenda kumwambia sasa, tukitafakari matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Funika macho yako, tumsifu Bwana tukimwambia wewe ni Mungu mkuu. Funika macho yako namna hiyo. Kumbuka matendo ambayo Mungu amekutendea, kisha mwambie Mungu wewe ni Mungu mkuu. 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 Uliyeniponya na ajali ile, uliyeniponya na magonjwa yale. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Hukuacha mguu wangu usogezwe, hukuacha Bwana waniangamize. Nilipolia ulisikia wewe. Bwana, wewe ni Mungu mkuu, uliyeponya na ndugu zangu. Nilipolia Bwana ulisikia, kwenye mateso Bwana ulinipitisha. Nafsi yangu ya kutukuza wewe, nende kwa nani kama sio kwako? Nafsi yangu inakuimbia wewe, hakika wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, umenionyesha fadhili zako, maana ni huruma zako siangamii, kwa kuwa rehema zako mpya kila siku, kila saa wewe ni mwaminifu. Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, uliyenipa na chakula Bwana. Siku ile nilipolia ukasikia, wema wako anitosha, wema wako haupimiki kwangu. Matendo yako ni ajabu sana Bwana, matendo yako ni ajabu sana Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Shangilie Bwana, mtukuze Bwana namna hiyo. Hey. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, mchezee Bwana namna hiyo. Ehe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, haleluya. Oh, oh, mahali nimefika ninauona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Haleluya. Oh, mahali nimefika ninauona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, ninasema wewe ni
Baba, Baba. Na leo nimefika ninaona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako,
Bwana wangu wewe ni Ebeneza.
Sasa umenisaidia.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza wewe ni
Ebeneza, Ebeneza, si kwa nguvu wala si kwa uweza wangu, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza wewe ni
Bwana wangu wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza wewe ni Ebeneza, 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 Ebeneza wewe ni
Bwana wangu kweli wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Wema wako umenifunika mimi na watu wote.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza wewe ni Ebeneza, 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 Ebeneza wewe ni Ebeneza, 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 Ebeneza wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 Ebeneza. Bwana wangu wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ebeneza maana yake hata sasa Mungu ametusaidia. Haleluya. Hata sasa Mungu ametusaidia, uzima wetu, amani yetu, afya na kila kitu ni Mungu ametusaidia. Kwa nguvu wala kwa uweza wetu tusingeweza, bali ni mkono wa Mungu. Tukuze Bwana, mwadhimishe Bwana. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza wewe ni Ebeneza, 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 Ebeneza wewe ni Ebeneza.
Moyo wangu unashuhudia wewe. Ebeneza, Ebeneza. Sihitaji mtu anikumbushe kuwa wewe, nimeshuhudia mwenyewe Bwana wewe. Nimekuona ukinipigania, ukinitetea Bwana wangu we. Macho yangu yameshuhudia Bwana wewe, Bwana wewe, Bwana wangu umenipigania. Ebeneza wewe, Ebeneza wewe. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Hey. Ah. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Say,
Wakusifiwa, wakuabudiwa, wewe tu Mungu wa miungu.
oh, wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa, wewe tu Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa,
Oh,
Mungu wa
ni wewe tu Bwana,
miungu,
ni wewe tu Yawe,
wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana,
wa miungu,
hakuna kama wewe Shama, hakuna kama wewe Yawe,
wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana. Oh, hakuna kama wewe Bwana,
wa miungu,
hakuna kama wewe,
wa miungu,
hakuna kama wewe Baba,
wa miungu,
hakuna kama wewe. Oh, ni wewe tu,
wa miungu,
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 ni wewe tu,
Yesu asifiwe. Basi tunakwenda, huu ni wakati mzuri wa kwenda kumwabudu Mungu. Naomba tuingie katika kumtafakari Mungu na kumwabudu pia. Amen. Ikiwezekana fumba macho, piga magoti, mtafakari Mungu na yale matendo yake makuu ambayo amekutendea. Amen. Hata hii hatua uliofika, naamini ni Bwana amekuwezesha. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani
Nimwabudu nani mimi
kama sio wewe?
kama sio wewe?
Mimi nimwabudu nani
Nimwabudu nani mimi
kama sio wewe?
kama sio
Maana hakuna
hakuna mwingine wa kumwabudu
wa kumwabudu ila ni wewe.
ila ni wewe Jehova.
Shatarabababa seterere. Oh, nimwabudu nani mimi?
Nimwabudu nani
Sina mwingine kama sio wewe.
kama sio wewe?
Nimwabudu nani mwingine
Nimwabudu nani mimi
kama sio wewe, Alfa na Omega?
kama sio wewe?
Oh, hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova.
wa kumwabudu. Paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako kwa Bwana. Mwabudu Bwana kwa moyo wako wote. Oh, ni mwabudu nani
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Hey, kama sio wewe, hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova.
wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Turudie tena. Oh, hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kumwabudu
wa kumwabudu ila ni wewe,
ila ni wewe Jehova.
ni wewe peke yako Bwana. Oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kuabudiwa kama wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako.
Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova.
Hallelujah, hallelujah. Oh, hakuna
Hakuna mwingine wa kumwabudu
wa kumwabudu ila ni wewe Bwana
ila ni wewe Jehova.
Yahweh. Oh, hakuna, hakuna, hakuna Hakuna mwingine, hakuna mwingine,
Hakuna mwingine wa kumwabudu
utabaki peke yako. Ni wewe peke yako unayetamalaki Bwana.
ila
Haleluya.
Jehova.
Hey, hakuna mwingine aliye juu zaidi yako Bwana.
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine aliye Mungu kama wewe.
wa kumwabudu
Rabababa seterebo shakarababa yeke.
ila ni
Haleluya.
Jehova.
Oh, rudia tena. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova.
Oh, hakuna. Nasema,
Asante,
nasema
asante,
Baba, nasema. Mwambie Bwana asante. Ewe oh Mungu Baba, nasema,
ewe Mungu. Asante,
nasema asante Bwana.
asante,
Oh, asante
asante, ewe Mungu.
kwa uzima, nasema kwa neema yako, nasema,
Asante,
nasema asante.
asante, ewe Mungu.
Rudia tena, nasema asante, nasema asante Bwana, nashukuru kwa wema wako. Asante Bwana, asante
Asante, ewe Mungu wangu.
Mungu. Oh, wewe ni,
Alfa na Omega,
oh, wewe ni.
Alfa na Omega,
Kiri kuwa Bwana ni Alfa na Omega. Alfa na ewe,
Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni Alfa na Omega, wewe Bwana ndi,
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
hakuna mwingine.
Alfa na Omega, ewe Mungu.
Oh, hey, wewe ni Alfa na Omega,
Alfa na Omega,
wewe peke yako Bwana,
Alfa na Omega,
Alfa na Omega.
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Oh, wewe ni Alfa na Omega Bwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe Bwana ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hatujaona Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna, hakuna mwingine. Wewe ni mwanzo,
Mwanzo tena mwisho,
mwanzo tena mwisho,
mwanzo tena mwisho,
mwanzo tena mwisho.
mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu.
Ewe mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena mwisho,
Rabababa sekerede basata ya rababa.
mwanzo tena mwisho,
Twakuabudu Bwana,
mwanzo tena mwisho, ewe Mungu
Basi tusimame mahali ulipo, simama tu mahali ulipo. Thank you. Asante Bwana. Simama tu mahali ulipo. Tuende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapo. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa sababu wewe ni mwanzo tena mwisho, wala hapana mwingine afananaye na wewe. Wewe ni Mungu mkuu, ni wewe ambaye niko ambaye uko, ni wewe mfalme wa wafalme, Bwana na Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii ya leo ambayo Mungu umetukusanya kama ilivyo kawaida ya semina hii. Asante kwa maana Bwana umepanga kuzungumza nasi, umepanga kufungua fahamu zetu, umepanga kufungua akili zetu, umepanga kutupa maarifa. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye una uweza na nguvu. Mamlaka yako Bwana hayafananishwi na mtu yoyote. Wewe ni Mungu ambaye ulitupenda katika upendo wa upeo, upendo wa agape, upendo usio na mwisho, upendo usio na kikomo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu.
Des prophètes je verrai comme jamais. Si la Dieu des esprits, le prophète me je te je verrai comme jamais.
Hebu inua mikono yako namna hii, alafu mpe Bwana makofi mengi sana. Mpe Bwana makofi mengi sana. Ongeza makofi ya utukufu kwa Mungu. Ongeza makofi ya utukufu kwa Mungu. Hayo makofi hayatoshi kwa mfalme wako. Ongeza makofi. Waliookoka wananielewa. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Basi na mimi bila kupoteza wakati, kwa majira haya niende nika heshima na taazima nikamuinue baba yangu Nabii Ason Adam Mbaya pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Langston kwa ajili ya kuendelea na ibada iliyo mbele yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sorry, can you give me the chair? God bless you. Amen. Shalom, shalom. Hallelujah. God bless you. I'm so happy to see you today. Amen. Ok, nous allons prier.
Tutaomba Mungu.
Voilà. Je vais demander quelque chose à l'église.
Tutawaomba kanisa jambo fulani.
Nous allons faire une prière
Tutafanya maombi,
une prière de promenade.
maombi ya kutembea.
Nous allons implorer le feu de Dieu.
Tutaomba moto wa Bwana.
Nous allons faire ceci.
Tutafanya hivi.
Nous allons promener la cour de l'église.
Tutatoka nje, tutaomba tukitembea tembea hapa katika uwanja wa kanisa.
Nous allons faire la tour de l'église.
Tutatembea tembea hapa kote pembezoni.
Dans le couloir.
Pembezoni mwa kanisa.
Nous allons prier.
Tutakuwa tukiomba.
Nous allons faire seulement cette prière.
Tutaomba tu maombi hivi.
Le feu du ciel
kwamba moto wa mbinguni
embrasse l'église
uje ulishike kanisa
et sa cour.
na pembezoni mwote mwa kanisa,
Que le feu soit alimenté partout.
kwamba moto uwake mahali kote.
Nous allons prier.
Tutaomba kwa namna hiyo.
Nous marchons dans les couloirs.
Tunatembea pembezoni mwa kanisa,
Nous allons dans la cour.
pembezoni mwa kanisa,
Et nous faisons que 3 minutes de la prière.
na tutafanya tu kama dakika 3 za maombi, baadaye tutarudi tena.
Et puis nous allons rentrer. Nous prions au nom de Jésus-Christ.
Kwa hiyo tutaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Sous la direction du prophète, du pasteur Langui.
Kwa uongozi wa mchungaji Langi,
C'est lui qui va nous animer ces 5 minutes.
ni yeye atatuongoza katika hizo dakika 5.
Prions au nom de Jésus-Christ.
Tuombe kwa jina la Yesu.
Oui, on sort directement.
Amen, amen. Sasa tutatoka nje moja kwa moja sote, na tutakuwa tukiomba hapo nje, tukiwa tunaomba, tunatembea, tunaomba kitu kimoja tu, moto wa Bwana ushuke.
Yahweh Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh.
Basi tutatoka tukiomba. Karibu katika maombi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Les musiciens, eux, peuvent rester pour chanter.
Waimbaji nyinyi mtabaki hapa mnaimba tu, mtakuwa mnaendelea kuimba na huku tunaendelea kuomba hapo nje.
Et l'homme de Dieu, vous les accompagnez pour les motiver. Eh, Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Hallelujah.
I see to the glory, Yahweh Sabaoth. I see to the glory, Yahweh Sabaoth.
Unatoka nje na unaomba, unaomba moto wa Bwana, unaomba uwepo wa Yesu Kristo utawale eneo hili na kila nguvu za giza zivunjwe mahali hapa.
Sing Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the King of Glory.
Kwa hiyo unatembea na huku unaomba, unapiga na makofi, unaenda pande zote ukiendelea kuomba. Omba kabisa kwa ujasiri. Tunatoka nje kabisa huko tunaomba mahali kote.
Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Sabaoth,
Karibu katika maombi sasa.
Yahweh,
Omba, omba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu.
Yahweh,
Endelea kuomba moto wa Roho Mtakatifu ufike mahali hapa eneo hili lote.
Yahweh, oh, Yahweh,
Usichoke kuomba. Omba katika jina la Yesu Kristo.
Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the King of Glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh
Hallelujah. Omba kila mahali ulipo. Omba moto wa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mahali tena kuunguza kila kilicho cha shetani, kuunguza kila nguvu za mwovu ibilisi. Twaomba moto wako, ule moto wa Roho Mtakatifu ukashuke mahali hapa tena, ukashuke katika eneo hili na kutawala mahali hapa, kutawala kanisa hili, kutawala kila kona katika jina la Yesu Kristo.
Sabaoth, Sabaoth, Yahweh.
Kila nguvu mbaya, kila nguvu ya shetani, kila nguvu ya uovu ikashindwe kabisa na kukoma kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Ekabaraba shakaraba baba, Ekaraba baba yakaraba baba, Ekaraba baba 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 baba, Enaraka baba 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 baba, Ekaraba baba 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 baba, Ekaraba baba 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 baba, Enaraba shende rebo ya bakoroboshe, Ikaraba kondo roboshe, Roraba ya baba baba, Ekaraba shandaraka yakarebo, Enaraka baba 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 baba, Enare ya bakorobo shende rebobo, Ekaraba yakarika raba kende reboshe, Rakamaraba kondo rebobobo, Oyaba sakari, Jekaraba baba baba baba, Yandara baba baba baba, Yandara baba baba baba, Yandara baba baba, Yandara baba baba, Eya baba baba, le Dieu des prophètes, le Dieu des esprits des prophètes, le Dieu des esprits des prophètes, le Dieu des esprits des prophètes, oh Dieu des armées, le Dieu des
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu usiyeshindwa, karibu Bwana, ili kwamba kila kilicho cha mwovu shetani, kila nguvu zitokanazo na ibilisi zikakome kabisa, zikashindwe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu usiyeshindwa, karibu Bwana wa maajabu, Mungu wa ishara, ukatawale kanisa lako, ukatawale mahali hapa, ukatawale kila kona. Moto wako Kristo Yesu ukaunguze kila kilicho cha shetani. Kanisa lako hili Bwana tunaliacha katika mikono yako, huku tukiomba Roho wako aje tena akatawale mahali hapa. Kwa jina Kristo.
Damu ya mwana kondoo ikaenee na kutawala hapa.
Le Dieu des esprits des prophètes, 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 le Dieu des esprits des prophètes.
Kila cha giza, kila nguvu za wachawi, kila ulimwengu wa giza, kuna kila hali zishindwe na zikome katika jina la Yesu Kristo.
Oh ya ba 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 ba, eka ba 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 ba, e ba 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 ba, e naraka ba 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 ba, e naraka ba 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 ba, e naraya ba kara ba ba.
Lakini Roho Mtakatifu, ewe Mungu usiyeshindwa, uwepo wako wewe Yesu ukaenee mahali hapa, ukatawale kila kona, ukatawale kila sehemu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Oh Jésus, le Dieu de la puissance, le Dieu de la grâce, le Dieu de l'onction, le Dieu de la puissance, oh Dieu des armées, Papa, je t'en prie, Seigneur, oh Dieu de grâce, que la lumière du Saint-Esprit, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ena baba baba baba, ena raba baba baba, eka raba baba baba, ena raba baba baba.
Mamlaka yako Bwana, moto wako Yesu ukaenee hapa sasa, ukatawale hapa sasa, kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wetu, e Mfalme usiyeshindwa, e Mungu mweza wa yote, twakualika tena e Bwana, damu jioni ya leo, damu ya mwana kondoo, moto wa Mungu wa Eliya.
Oh Dieu des armées, déversez l'onction, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Wewe Mungu unayejibu kwa moto, tualika nguvu zako Bwana zikaenee hapa, zikatawale mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Eka baba baba baba, e baba baba baba, e baba baba baba, re baba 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 baba, re baba baba baba. Oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus.
Na kila kilicho cha shetani, kila nguvu zitokanavyo na ulimwengu wa giza kashindwe kabisa na kukoma katika jina la Yesu Kristo.
Eva ya baba baba baba, eka baba baba baba, eka baba baba, reka baba baba baba, reka baba baba baba.
Roho Mtakatifu
Oh Dieu des prophètes, oh Jésus, nous implorons le feu du ciel, nous implorons le feu du ciel, nous implorons le feu du ciel, le feu de l'Éternel, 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 le feu de l'Éternel.
usiyeshindwa, ukaenee kila kona. Baba,
Oh Dieu de grâce, Yahweh, fais brûler ton feu. Ena baba baba baba, ena baba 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 baba, eka baba baba baba.
madirisha ya mbinguni ikawafungulie kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Jésus, Père éternel Dieu, le Dieu des esprits des prophètes, Père éternel Dieu, ta gloire domine la terre, ta puissance domine la terre, Yahweh, ton autorité domine le monde.
Katika yakashindwa na kukoma kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Père éternel Dieu, nous faisons l'appel à ta puissance. Père éternel Dieu, nous faisons l'appel à ton autorité.
Ukatawale eneo tawale kwa jina la Yesu Kristo.
Que le feu de Dieu brille, Seigneur Dieu.
Kila mkono wa giza na kila nguvu za ibilisi zikashindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Listen.
Ndio tunaweza kuingia, tunaingia tunaomba, tunaingia tukiomba tu, kuomba moto wa Roho Mtakatifu, kuomba nguvu za Bwana zitawale, zitawale wale hapa, wale uwanja huu.
Yes. Sorry, Pastor. Ekababababa. Sorry, sorry.
Hallelujah, hallelujah,
Nous allons prier.
hallelujah.
Ekarabababa. Nous allons prier en rentrant à l'église.
Yule jana leo hata milele, na hauja kamwe kushindwa Bwana, na nguvu zako na uwepo wako ni ule ule.
Nous allons, chacun de nous va demander le feu de Dieu.
Ndio maana Kristo twakualika tena, omba omba, ingia tukiomba, tuingie katika maombi, tuwe tunaingia kanisani na huku tukiendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Rentrez dans vos places.
Walio tayari kanisani, endeleeni kuomba humo humo ndani ya gari, na ambao wanaingia omba tukiwa katika roho ya maombi kwa jina Kristo. Kiungo
Au nom de Jésus.
kwa moto, wewe Mungu wa ambapo siku ile Eliya akasimama mbele ya miungu wa Baali na akaomba moto wa Mungu asiyeshindwa na ukaunguza kila kilicho cha ulimwengu wa giza.
Ekababababa. Yahweh. Sabaoth.
Wewe yule jana leo hata milele, Mungu ambaye hujawahi kushindwa, na tunaamini nguvu zako hazishindwi kamwe, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Shenda baba baba. Sorry, sorry. Ekabarababa. Nous allons ouvrir nos deux mains plutôt. Ouvrez nos deux mains.
Tafungua mikono yetu miwili.
Maintenant, tu vas demander à Dieu
Sasa utamuomba Mungu
la gloire de l'Esprit Saint.
utukufu wake.
Prie au nom de Jésus-Christ.
Omba Mungu utukufu wake. Karibu katika maombi.
Haleluya. Omba, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Alléluia, Alléluia.
O Mungu wa utukufu Bwana, utukufu wako ni wa ajabu na wa kipekee.
Mubarikiwe Baba. Hey.
Nguvu na mamlaka yako hayawezi kupimika.
Alléluia, Alléluia.
Ndio maana Bwana tunakuita, ndio maana Kristo tualika ule utukufu wako.
Ni wewe na ni wewe.
Nakumbuka Bwana Isaya alipokuwa mbele ya ule utukufu, alichokiona sio kitu cha kawaida.
Ni wewe na ni wewe. Ni Baba.
Na tuamini ya kwamba Kristo Yesu na sisi katika jioni ya leo tunapokuwa mbele ya utukufu wako, tutatoka hapa watu tofauti na jinsi tulivyokuja.
Alléluia. Mubarikiwe Baba.
Ndio maana Kristo twaomba, e Baba, kwa rehema zako na kwa upendo wako, utukufu wako Baba ukamiliki na kumulika tena miongoni mwetu.
Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia.
Tujalie e mfalme wetu, tuwezeshe e Kristo, ukatuonekanie katika jioni ya leo.
Alléluia, Alléluia. Ni wewe na ni wewe. Ni wewe na ni wewe.
Mkono wako ukatutawale jioni ya leo, uwepo wako ukatuonekanie jioni ya leo, watu wako wakaishi na kuziona nguvu zako.
Wewe ni Baba. Mtende maajabu.
Wacha hii jioni iwe jioni ya kipekee, wacha hii jioni iwe jioni ya ajabu, ambapo kila mtu atatoka tofauti na jinsi alivyokuja, ambapo utagusa kila mmoja aliye hapa, ambapo mkono wako utagusa kila aliyekuja.
Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia. Mubarikiwe Baba. Alléluia.
E Baba, wewe ambaye utukufu wako ni wa kipekee, twakualika leo tena, Mfalme Mungu wetu wa amani, Bwana wetu usiyeshindwa, Mungu wa ajabu, Mungu wa Isaka, wewe uwezaye kutenda mambo ya ajabu, tukaribie e Bwana, tujie e Mungu, uwe pamoja nasi tena, utembee pamoja nasi tena, ututoe katika ulimwengu wa kawaida, ukatuingize katika mbingu za kipekee, ili tuweze kukutana na wewe, ili tuweze kukuona, ili tuweze kukugusa tena, tutoke katika ngazi za kawaida, lakini upendo na uwepo wako ukatupandishe sasa katika ngazi za kipekee, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Alléluia, Alléluia. Eh, Baba, Baba, Baba. Le Dieu des esprits des prophètes. Le Dieu d'Abraham. Le Dieu d'Isaac et de Jacob. Qui a marché avec les apôtres et les prophètes. Nous t'invitons, Seigneur Dieu. Nous voulons quitter le naturel. Entrer dans le surnaturel. Maintenant, Seigneur. Ni wewe na ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe na ni wewe. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Alléluia.
Mamlaka na ushindi wako, uweza na uweza wako ukaweze kutuonekania tena, uwepo wako ukatuonekanie.
Mubarikiwe Baba. Oh, Alléluia, Alléluia.
Mfalme na Mungu wetu wa ajabu, tawala kila kitakachotendeka hapa, tawala wana na binti zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia.
Omba, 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 omba. Endelea kuomba tu, endelea kuomba.
Alléluia, Alléluia.
Omba Mungu wa Isaka na Yakobo, endelea kuomba huyu Yesu Kristo, endelea kumlilia mahali ulipo, endelea kumwambia Yesu tunakuhitaji, endelea kumwambia Bwana tunahitaji wewe, sababu bila wewe hatuwezi lolote.
Alléluia, Alléluia. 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 Alléluia.
Musa alisema ya kwamba Bwana, uwepo wako usipoenda na mimi, na mimi sitaenda.
Alléluia. Mubarikiwe Baba.
Na sisi jioni ya leo tumwambie Yesu, usipotuonekania hatuwezi lolote.
Oh, Alléluia, Alléluia.
Mkono wako usipotuonekania, nguvu zako zisipozirika miongoni mwetu, hatuwezi lolote.
Alléluia, Alléluia. Oh, Alléluia, Alléluia.
Mwite Mungu wetu, ita rehema za Mungu, ita ushindi na uwepo wake.
Alléluia, Alléluia.
Ambia Yesu, tuko hapa tayari, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo na mamlaka yako.
Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Mubarikiwe Baba.
Ambia Yesu ya kwamba tu tayari sasa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
Écoutez-moi, nous allons prier.
Hallelujah.
Je vais prêcher, mais nous allons prier.
Tutaomba, tutahubiri, lakini tutaomba.
Pendant que nous sommes en train de prier, je suis en train de voir des yeux,
Tulipokuwa tukiomba, ninaona macho,
seulement des yeux, dans l'obscurité.
macho katika giza.
Il y a eu l'infiltration
Kumekuwa na
de certains messages
kuingiliwa kwa ujumbe fulani
provenant du diable
ambao umetoka kwa shetani
pour combattre l'Église.
ili kupiganisha hili kanisa.
Tout celui qui prophétise, lève ta main.
Wote ambao wanatabiri, naomba muinue mikono juu.
Il y a eu tellement de l'infiltration.
Kumekuwa na kuingiliwa kwa hali ya juu.
Tout celui qui prophétise à l'église, lève ta main.
Yeyote ambaye anajua uwaga anatabiri katika kanisa hili apandishe mkono juu.
Il y a une génération de la rébellion maléfique.
Kuna pepo zimetoka katika ulimwengu wa giza.
Une puissance satanique s'est élevée contre l'église.
Nguvu za giza zimeinuka kutoka ulimwengu wa giza kwa ajili ya kuja kulipiganisha kanisa, na zikashika roho za wanawake na wanaume, na zikasema tutapitia kwa wale wanaotabiri, Na zikaingia hizo roho.
Ils ont pris une résolution de fermer l'église. Ils ont dit, nous passerons par ceux qui prophétisent. Ils sont entrés. Ils ont répandu des messages
Na wakasambaratisha jumbe mbaya
pour ramener les gens dans le chemin de la perdition.
ili kupeleka watu katika njia ya upotovu.
Écoutez-moi.
Nisikilizeni.
Tous ceux qui prophétisent, Dieu vous appelle à la repentance.
Wote wanaotabiri, Bwana anawaita kutubu.
Il y a certains messages
Kuna baadhi ya jumbe ambazo zimekuja kupitia nyinyi ili kulipiganisha kanisa.
qui est venu de par vous pour combattre l'église. Avancez devant.
Naomba wote mnaotabiri msogee mbele.
L'église doit prier pour vous.
Tutawaombea.
Approchez.
Karibuni, sogeeni hapa mbele.
Il y a tellement de messages.
Kuna jumbe tofauti.
Nous allons prier. Église,
Kanisa,
nous allons prier.
tutaomba.
Fléchissez vos genoux.
Pige magoti hapo mbele.
Élevez vos mains vers Dieu.
Tutapiga magoti na mnainua mikono yenu hivi. Hallelujah.
Pour entrer dans le ministère prophétique,
Ili kuingia katika huduma ya kinabii,
pour servir, parler de la part de Dieu,
ili kumfanyia Mungu kazi, kunena kwa jina lake, lazima karama ichunguzwe,
un don doit être attesté, confirmé par un oint
ihakikishiwe na mpako mafuta,
et mandaté pour servir Dieu.
na iwe wakfu sasa kwa kumtendea Mungu kazi.
Personne ne peut prévaloir le droit
Hakuna mtu anaweza mwenyewe kujifanya
de donner le message à l'église de Dieu.
kutoa ujumbe katika kanisa la Mungu.
Soit tu communiques la mort
Aidha utaleta mauti
parce que ton don n'a pas été attesté.
kwa sababu karama yako haikujaribiwa.
Il n'y a aucun signe qui prouve
Hakuna ishara inayothibitisha kwamba unavyoviongea.
que ce que tu es en train de dire. Pourquoi je vous ai invité?
Kwa nini nimesema mje mbele?
Parce que je vois les dons des gens,
Sababu naona kuna baadhi ya karama za watu, watu wanaotabiri
les gens qui prophétisent, ils sont dans des prisons.
wako katika magereza.
En réalité, ce sont des camps de concentration.
Kusema kweli ni kambi za kufungwa.
On les a placés dans des camps de concentration.
Wamewafunga katika kambi.
Et je vois un démon en train de faire lire les gens le message.
Na ninaona pepo ambaye pepo anawasomea watu jumbe.
Vous ne savez pas à quel point vous avez été infiltrés.
Hamjui ni kiasi gani mliingiliwa.
Il faut suivre un processus de la délivrance.
Inabidi mfuate process ya kukombolewa.
Long, un processus assez long.
Ni process ndefu.
Que chacun d'entre vous cherche sa délivrance.
Kila mmoja miongoni mwenu atafute ukombozi wake.
Et je ne fais pas l'exception de quelqu'un ici.
Na hakuna mmoja atakayebaki.
Parce que tous les gens que je vois ici, et Dieu me dit que ce n'est pas seulement vous.
Sababu wote ninaoona hapa, na Bwana ananiambia sio nyinyi tu mlio hapa, kuna wengine wengi.
Il y en a plusieurs. Même certains, je ne le vois pas ici.
Kuna wengine siwaoni hapa.
Le Seigneur est en train de me montrer le visage.
Bwana ananionyesha baadhi ya sura.
Je ne vais pas montrer qui est là-bas.
Siwezi onyesha nani ni nani.
Mais je dis à l'exception des personnes.
Lakini nasema hakuna atakayebaki.
À l'exception des personnes.
Hakuna atakayebaki.
La véracité d'un message
Uhakika wa ujumbe
ne veut pas dire la source vient de Dieu.
haimaanishi ya kwamba ni Mungu alikupa ujumbe.
Soyez prudents, vous le reste.
Iweni makini sana watu wanaotabiri.
Quand tu reçois un message, peu importe sa véracité, consultez Dieu.
Unapopata jumbe, ijalishi ni ya ukweli kiasi gani, nenda ukamuone Mungu.
Cherche la volonté de Dieu.
Tafuta mapenzi ya Mungu.
Car Satan le diable ne donne pas seulement le faux message.
Sababu shetani ibilisi yeye hapani tu ujumbe wa uongo.
Il donne des bons messages.
Anaweza pia akakupa ujumbe wa kweli.
Il dit, toi tu as un problème.
Anakuambia una tatizo.
Il donne des grossesses aux femmes stériles.
Anawapa hata wanawake watasa watoto, lakini chemchem sio ya Mungu.
Mais la source n'est pas de Dieu. Il faut faire attention.
Kwa hiyo iweni makini sana wakati una karama.
Quand vous avez un don, quand vous avez un don, soyez encadrés.
Wakati una karama lazima ufunzwe ili kwamba upewe mafunzo zaidi, ili karama yako iwe safi na ilete uzima kwa watu.
Restez-vous être formés. Afin que votre don soit pur. Pour que cela produise la vie. Vous allez prier d'abord vous-même.
Mtaomba kwanza nyinyi wenyewe, na mimi kama nabii
Et moi, en tant que prophète, je vous oriente dans les chemins prophétiques.
nitawaongoza katika njia za kinabii.
J'ai pris plus d'une année.
Mimi nimechukua zaidi ya mwaka,
J'avais déjà les dons.
nilikuwa tayari nina karama, nilikuwa tayari ninaona,
Je voyais déjà les choses. Mais pour commencer à dire aux gens,
lakini ili nianze ongea mbele za watu, nimefanya zaidi ya mwaka.
j'ai fait plus d'une année. J'ai cherché la pureté de mon don.
Nilikuwa nikitafuta utakaso wa karama yangu.
Vous allez prier vous-même.
Mtaomba nyinyi wenyewe, mtaambia Mungu,
Vous allez dire à Dieu que toute puissance du diable qui retenait vos dons dans le monde occulte, à partir d'aujourd'hui, que vos vies sortent des camps de concentration.
kila nguvu za shetani ambazo zimeshikilia karama zenu katika ulimwengu wa giza, kwanza leo maisha yenu Yatoke katika kambi za vifungo.
Et je vais vous donner des sujets de prière.
Na nitawapatia nini mtakachokiombea.
Profitez-en, je suis encore au milieu de vous.
Mtumie mwanya huu nikiwa daima miongoni mwenu.
Nous allons organiser des prières ensemble.
Tutafanya maombi pamoja.
Et je vais vous donner une séance de délivrance personnelle.
Na nitawapatia muda wa kila mtu kujiombea mwenyewe.
Durant 6 mois, avec des sujets précis.
Katika muda wa miezi 6. Na mtakuwa na subject maalum mtakazoombea.
Vous allez voir ce qui va se passer.
Na tutaona kile Bwana atatenda.
Vous allez atteindre certains niveaux spirituels.
Mtapanda kiroho na kufikia ngazi fulani.
Et vous allez entrer dans votre travail.
Na mtaingia katika kazi yenu.
Durant ce temps-là, il n'est pas préférable de répandre le message.
Katika muda huu, sio vizuri kuanza kutangaza ujumbe.
Il sera important.
Itakuwa muhimu.
Cherche ton pasteur en privé.
Tafuta mchungaji wako in private.
Mais cherche plus la face de Dieu.
Na zaidi tafuta uso wa Mungu.
Il y a des infiltrés qui sont venus.
Kuna wengi ambao wametuingilia.
Ils ont apporté aussi des messages.
Ambao pia wameleta jumbe.
Le mal, c'était quoi?
Tatizo ni ipi?
On croyait que tout ce que les gens disaient
Waliamini kwamba chochote mtu anaposema kwamba kinatoka kwa Mungu.
venait que de Dieu. Église, nous allons prier.
Kanisa tutaomba.
Chacun d'entre nous va dire, à commencer par moi-même, et nous tous ici à l'église, Répétez après moi, Seigneur Jésus-Christ.
Kila mmoja wetu atasema, kuanzia mimi mwenyewe na sisi sote hapa kanisani. Mtarudilia, semeni baada yangu, semeni Bwana Yesu Kristo.
Le diable
Shetani
ne peut pas m'utiliser.
hawezi kunitumia.
Je déclare aujourd'hui
Nasema leo
que mon esprit
kwamba roho yangu
sort des prisons sataniques.
itoke katika vifungo vya kishetani.
Battez les mains, priez au nom de Jésus-Christ.
Piga makofi, omba kwa jina la Yesu Kristo.
Alléluia, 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 Alléluia. Mubarikiwe Baba. Alléluia, Alléluia. Ni wewe na ni wewe, ni wewe, ni wewe na ni wewe, ni wewe nitendea,
Ni wewe,
ni wewe na ni wewe, ni wewe na ni wewe,
ni wewe,
Ni wewe,
ni wewe na ni wewe, ni wewe na ni wewe, ni wewe na ni wewe, ni wewe nitendea, ni wewe na ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe na ni wewe.
ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Haleluya,
ni wewe,
haleluya, haleluya,
ni wewe, ni wewe,
Mubarikiwe Baba.
ni wewe.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Écoutez-moi.
Nisikilizeni.
Nous allons prier.
Tutaomba.
Nous allons dire à Dieu, je ne serai pas un canal
Tutamwambia Mungu, kwamba mimi sitakuwa njia ambayo shetani atapitia ili kupiganisha kanisa langu.
par lequel le diable passera pour combattre mon église. Battons les mains, prions au nom de Jésus-Christ.
Tupige makofi tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Alléluia, Alléluia,
Ni wewe,
Alléluia,
ni wewe,
Mubarikiwe Baba. Alléluia.
haleluya, haleluya,
Alléluia, Alléluia.
haleluya.
Oh, j'entendrai, je verrai comme jamais. Si le Dieu des esprits, des prophètes me touche, j'entendrai, je verrai comme jamais.
Si le Dieu des esprits. Jésus, priez, priez, priez.
Omba, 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 omba.
Toucher, toucher, toucher,
God, the spirit of prophet.
toucher, toucher. Speak you toucher,
God, the spirit of prophets.
toucher,
God, the spirit of prophets.
toucher, toucher, toucher.
Jésus. Écoutez-moi. Que Dieu nous bénisse tous.
Nisikilizeni. Bwana wabariki nyote.
À la fin, je vous dirai ce que vous allez faire
Baadaye nitawaambia mnachostahili kukifanya
et comment il faut faire la délivrance des dons spirituels.
na jinsi gani inastahili kufanya ukombozi wa karama ya kiroho.
Tout don qui n'est pas passé par le feu
Kila karama ambayo haijapitia moto haiwezi ikafanye kazi katika nyumba ya Bwana.
ne peut pas opérer dans la maison du Seigneur. Tu peux avoir un bon don, mais il faut être encadré.
Unaweza ukawe na karama nzuri, lakini lazima ufunzwe.
Tu ne sais pas quand le diable te parle.
Hujui ni wapi shetani atakupitia.
Tout prophète écoute trois voix.
Kila nabii anasikia sauti tatu.
Écoutez-moi bien. Tout prophète authentique
Kila nabii wa kweli anasikia sauti tatu: sauti ya Mungu, sauti ya shetani na sauti yake mwenyewe, sauti ya moyo wake.
écoute trois voix. La voix de Dieu, la voix du diable et sa propre voix. La voix de son cœur. Mais pour transmettre les messages, la protection d'un prophète,
Lakini sasa kwa kutoa ujumbe, ulinzi wa nabii ni karama ya upambanuzi.
c'est le don de discernement. Pourquoi Dieu donne le don de discernement?
Kwa nini Mungu anatoa karama ya upambanuzi?
Parce que par le discernement, je saurai que ça c'est Dieu qui a parlé.
Sababu kupitia upambanuzi nitajua huyu ni Mungu amenena, huyu ni shetani, au huyu ni mimi tu, ni haja zangu.
Ça c'est le diable qui a parlé. Ça ce sont mes désirs. Est-ce que je parle à quelqu'un ce soir?
Je, mnanielewa?
Je parle à quelqu'un ce soir.
Naongea na mtu jioni ya leo.
Faites attention, vous qui servez Dieu.
Kwa hiyo ifanyeni makini nyinyi mnamtendea Mungu kazi.
Écoutez-moi.
Nisikilizeni.
Tout vrai prophète écoute trois voix.
Kila nabii wa kweli anasikia sauti tatu.
Dieu lui parle, il attend la voix de Satan, il attend la voix du corps, ses propres émotions.
Mungu anaongea naye, shetani anaongea naye, na anasikia sauti ya mwili wake, miwasho yake mwenyewe.
Mais le Saint-Esprit qui est en lui, par le don de discernement, que le prophète donne le message.
Lakini roho aliye ndani yake, kupitia karama ya upambanuzi, nabii anatoa ujumbe.
Il ne donne pas par la prophétie, mais il transmet le message par le don de discernement.
Yeye hautoi kwa neema ujumbe, lakini anatoa ujumbe kupitia ile karama ya upambanuzi.
Parce que je dis ça, est-ce que c'est Dieu qui m'a parlé?
Sababu nasema hii, je, ni Mungu ameongea na mimi?
Est-ce que c'est le Saint-Esprit?
Je, ni Roho Mtakatifu?
Est-ce que ce sont mes émotions?
Au ni mimi miwasho yangu?
Par le discernement.
Kwa hiyo kupitia upambanuzi.
Soyez formés pour que vous sachiez comment servir Dieu.
Kwa hiyo lazima mfunzwe ili mjue jinsi ya kumtumikia Mungu.
C'est pourquoi, une fois dans la Bible, le prophète de Dieu ne savait pas qu'un ange déchu, un esprit de mensonge est entré dans leur bouche.
Ndio maana katika Biblia manabii hawakuwa wanajua kwamba malaika aliyeanguka au roho wa uongo ameingia katika vinywa vyao.
Jusqu'à ce qu'un prophète Michée authentique a dit, vous, la voix dont vous prophétisez n'est pas la voix de Dieu.
Mpaka nabii Mikaya alikuja akawaambia, nyinyi wote ambao mmetabiri hapo, mmetabiri si utabiri wa kweli.
Ils n'ont pas compris.
Hawakuelewa.
Ils ont dit, comment le diable peut nous parler?
Wakasema, vipi shetani aongee na sisi?
Un prophète n'a pas confiance en lui-même.
Nabii hawezi kuwa na uaminifu yeye mwenyewe, lakini nabii anaweka tumaini lake kwa Mungu, Roho Mtakatifu na karama ya upambanuzi.
Mais un prophète a confiance au Dieu, au Saint-Esprit et au don de discernement. C'est ça la voix prophétique.
Hiyo ndiyo njia za kinabii.
Et ce n'est pas les dons qui donnent le ministère.
Na sio karama ndio inaleta huduma.
Ce n'est pas parce que je prophétise
Sio kwa sababu natabiri maana yake mimi niko nabii.
que je suis prophète. Par exemple, le frère, il n'est pas un prophète.
Kwa mfano ndugu, yeye sio nabii, yeye ni mwalimu wa neno, lakini ana sehemu ya pili ya huduma ya kinabii.
Il est un docteur de la parole. Mais il a une deuxième portion du ministère prophétique. Son art de travailler exprimera une partie de la prophétie.
Kazi yake ya utendaji itakuja kuonyesha sehemu fulani ya unabii, lakini lazima afunzwe.
Mais il doit beaucoup apprendre. Lui doit faire des cours.
Yeye lazima asome, afunzwe,
Lui doit beaucoup étudier. Il doit faire des formations bibliques.
afanye mafunzo ya neno, afuatilie vizuri masomo ili kwamba aje kuwa mhubiri mzuri.
Il doit suivre des enseignements pour qu'il soit un grand et bon prédicateur. Si on l'oriente dans le ministère qui est prophétique,
Alafu anaongozwa katika huduma ya kinabii.
il sera désorienté de son appel.
Lakini akianza moja kwa moja atakuja kupotea.
Est-ce que je parle à quelqu'un?
Je, mnanielewa vizuri?
L'encadrement des dons est très important.
Kufunzwa na kuwekwa chini kwa karama, kupata mafunzo ni jambo muhimu sana.
Est très important.
Ni jambo muhimu sana.
Les dons soient encadrés.
Kwa hiyo karama lazima ziwe zinafunzwa.
Mettez-vous debout.
Simameni.
On parlera à la fin.
Baadaye nitaongea na nyinyi na nitawaambia kile mtakachofanya.
Et je vous dirai ce que vous allez faire. Restez là d'abord.
Simameni kwanza, simameni kidogo.
Levez vos mains seulement.
Naomba muinue tena kwanza mikono yenu.
Nous disons à Dieu, connectez nos dons spirituels.
Mwambieni Bwana, Bwana unganisha karama zetu za kiroho.
Que nous soyons connectés avec le Saint-Esprit. Prions au nom de Jésus-Christ.
Ombeni kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana aunganishe karama zenu. Inueni tu mikono hivi na huku mnaomba, Naambia Bwana aunganishe karama zenu na mbingu.
Ikolabo.
Liko lango moja wazi la mbinguni.
Que Dieu de la Bible répande l'eau de la vérité sur vous.
Mungu wa Biblia aweke roho wa ukweli juu yenu.
Que le Dieu de la Bible répande l'eau de la vérité.
Mungu wa Biblia aweke roho wa ukweli.
Recevez cela, recevez cela.
Pokee hiyo, mpokee, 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 mpokee.
Recevez cela, recevez, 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 recevez. Recevez la vérité.
Pokeeni ukweli.
L'esprit de mensonge, quittez.
Roho wa uongo ondoka, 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 ondoka.
Quittez. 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 L'esprit des mensonges.
Roho wa uongo utoke kwa jina la Yesu Kristo.
Quittez au nom de Jésus-Christ. Quittez au nom de Jésus-Christ. Quittez au nom de Jésus-Christ.
Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Quittez au nom de Jésus.
Toka kwa jina la Yesu.
L'esprit des mensonges.
Roho wa uongo,
J'enlève les écailles dans tes yeux. Au nom de Jésus-Christ.
naondoa vitu vibaya katika macho yako kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus-Christ.
Kwa jina, naondoa magamba kwa jina la Yesu Kristo.
J'enlève les écailles. Au nom de Jésus-Christ. Levez bien vos mains.
Inueni vizuri mikono yenu.
Nous allons dire à Dieu.
Tutaambia Mungu, kanisa pia tutawaombea.
Et l'église, nous allons prier. Nous allons dire à Dieu que nous soyons envahis de la présence du Saint-Esprit.
Tutaambia Mungu kwamba Roho wake Mtakatifu atutawale.
Prions au nom de Jésus-Christ.
Karibu katika maombi.
Et l'église, continuons de prier.
Ombeni kwa jina. Kanisa tuendelee kuomba, tuwaombee, tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni lango la mbinguni, na wote waingiao
Priez, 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 priez.
Omba, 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 omba.
watapata nafasi.
Priez, priez, priez. Je vais connecter quelqu'un ici et sa grâce va vous connecter tous.
Bwana, nitaambatanisha mtu mmoja hapa na kupitia neema yake wote mtambiti.
Ceux qui ont le réel esprit de Dieu
Taomba Roho wa Bwana,
sentiront la connexion céleste.
mutaishi kama kuambatanishwa katika ulimwengu wa kiroho.
Et l'église continue de prier
Kanisa tuendelee kuomba, tuendelee kuomba.
au nom puissant de Jésus-Christ.
Tuendelee kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Fiston, soyez connectés.
Sasa na kuunganisha, na kuunganisha.
Soyez connectés. Pendant que tu es connecté, ta grâce va se mouvoir.
Wakati na kuunganisha, neema itavuka juu yako na itagusa wengi hapa.
Ça touchera les gens ici. Tous ceux qui sont devant sentiront quelque chose.
Wote walio mbele watasikia kitu fulani.
Esprit de python, de mensonges, de la tromperie maléfique.
Roho wa nyoka, roho wa uongo, roho wa shetani, ondoka, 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 ondoka.
Quittez, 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 quittez. Quittez, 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 quittez.
Aondoke ndani yenu.
La présence de Dieu va vous envahir.
Uwepo wa Bwana utawashika kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ.
Kwa jina la Yesu.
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 Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus-Christ.
Kwa jina la Yesu.
Priez, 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 priez.
Ombeni, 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 ombeni.
Pata nafasi
La puissance du ciel.
Nguvu za mbinguni.
Priez, priez, priez.
Omba, endelee kuomba, omba, omba, omba.
Lango, lango, lango.
la mbinguni,
Au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ.
tukiri
kwa jina la Yesu Kristo.
Que Dieu du ciel vous bénisse.
Mungu wa mbinguni na awabariki.
Voilà, nous allons parler en privé.
Asanteni sana kwa wote.
Il reste certaines choses et certains exercices spirituels que je vais vous dire.
Kuna baadhi ya mambo tutaongea na nyinyi in private, na baadhi ya kazi za kiroho ambazo nitawaambia,
Et ça va vous aider avec des prières personnelles
na hiyo itawasaidia pamoja na maombi yenu ya binafsi na maombi ya vikundi,
et avec des prières des groupes. Comment atteindre un niveau très important et utile.
jinsi gani mtapaa zaidi katika ngazi za kubwa zaidi.
Nous rentrons et nous acclamons le Seigneur.
Basi tumpigie Bwana makofi kwa shangwe na mnaweza kurudi nafasi zenu.
Voilà.
Dieu merveilleux, Père, dans le nom de Jésus-Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
nous commençons maintenant notre message.
tunataka sasa kunena ujumbe.
Que le Saint-Esprit soit avec nous.
Roho Mtakatifu awe pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Voilà.
Asante.
Ok, musiciens rentrez.
Waimbaji mnaweza kaa nafasi zenu sasa.
Nous continuons notre message.
Tunaendelea sasa na ujumbe wetu.
Nous étions en train de parler.
Tulikuwa tukiongea
Voilà. Hier, on a expliqué sur les songes.
jana, tulieleza kuhusu ndoto.
Du jour au lendemain, nous recevons des instructions très capitales.
Siku kwa siku tunapata maagizo makubwa sana.
Le Seigneur est en train de nous amener dans un chemin très important.
Bwana anaendelea kutubeba katika njia ya muhimu sana.
Très content de vous revoir.
Nina furaha kubwa kuwaona tena.
Très content de vous voir aujourd'hui.
Furaha kubwa kuwaona leo.
Que Dieu vous bénisse abondamment.
Nasema Bwana awabariki sana.
Soyez bénis.
Mbarikiwe.
Est-ce que quelqu'un peut manifester sa joie?
Je, mnaweza kuonyesha furaha yenu?
Manifester ta joie par des acclamations.
Onyesheni furaha yenu kwa shangwe na vigelegele.
L'Éternel est merveilleux.
Bwana ni mwema sana.
Dieu est puissant.
Bwana ni mwenye nguvu.
Au nom de Jésus-Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
J'attends Sion.
Nasikia Sayuni, Zion.
J'attends Sion.
Nasikia Zion.
Zion. J'attends seulement Sion.
Nasikia tu hilo jina.
Sion.
Zion.
Dieu,
Bwana Mungu, je, naongea na mtu yeyote hapa?
je parle à quelqu'un ici. J'attends Sion.
Nasikia Zion.
C'est toi?
Ni wewe?
Approchez, est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur?
Karibu, tunaweza mpigia Bwana makofi ya shangwe.
Tu vas bien?
Uko salama?
Tu viens de très loin.
Unatoka mbali sana.
Et tu as pris la résolution de venir aujourd'hui.
Na uliamua leo uje hapa.
Ce n'est pas toi.
Sio haswa wewe.
Qui t'a appris que nous sommes ici?
Nani alikutaarifu ya kwamba tuko hapa? Watakuletea mic.
Non, on pose seulement la question.
Anaelewa Kiingereza. Ila Kiingereza anaelewa.
Parce que je suis en train de voir
Shida ni nini? Ila Kiingereza unaelewa pia. Kwa hiyo unaelewa lugha gani haswa? Kiingereza, Kiswahili? Kiswahili. Okay. Sasa swali ambalo nabii ameuliza, nani aliyekupa taarifa ya kwamba tuko hapa ili uje? Umeelewa hiyo swali? Okay. Elle a vu sur les réseaux sociaux. Msaidie mic yake, naona haitoi sauti.
et je te vois venir de très loin.
Na ninaona kama unatoka mbali sana.
Ndio.
Okay. Oui.
Hors de Dar es Salaam.
Unatoka nje ya Dar es Salaam?
Natoka Uganda.
Hein?
Natoka Uganda ila anakaa Dar es Salaam.
Elle vient de l'Ouganda, mais elle habite ici à Dar es Salaam.
Le Seigneur est en train de me parler.
Bwana ananiambia
C'est lui qui a envoyé son ange
ni yeye alituma malaika wake
pour vous informer
ili kukutaarifu
que vous devez assister à ce programme.
kwamba unapaswa kuwa kwenye semina hii.
Et vous savez pourquoi?
Na unajua kwa nini?
Parce que Dieu veut vous faire entrer dans une nouvelle saison.
Kwa sababu Bwana anataka akuingize katika ngazi mpya. Unaelewa?
Tu as passé des moments de pleurs.
Umepitia muda wa machozi.
Mais Dieu me dit
Lakini Bwana ananiambia
qu'il veut commencer avec toi
kwamba anataka aanze na wewe
une nouvelle histoire.
historia mpya.
Là où tu as été humilié,
Pale ambapo ulidharauliwa,
Dieu veut changer ton histoire.
Bwana anataka abadili historia yako.
L'année qui est en train d'arriver, qui est au point de débuter l'année 2024,
Usiku unaofika, mwaka unaokuja wa 2024,
sera une année de témoignage pour toi.
kwako utakuwa mwaka wa shuhuda.
Dieu fera tellement de choses extraordinaires.
Bwana atakufanyia mambo mengi ya kipekee.
Tu as risqué tellement de choses dans ta vie.
Umeriski mambo mengi sana katika maisha yako.
Il y avait même un complot.
Palikuwa hata na watu ambao walikuwa wamepangilia vibaya.
Je vois ça dans ton corps.
Naona hiyo katika mwili wako.
Il y avait même un complot
Palikuwa hata na mbinu
de placer sur toi une maladie
ya kuweka magonjwa ndani yako.
de sida spirituel, VIH-Sida.
Magonjwa ya HIV lakini ya kiroho.
Il voulait même placer cette maladie dans ton corps.
Walitaka kuweka huo ugonjwa ndani yako.
Parce que je te vois passer des saisons de maladies.
Sababu ninaona unapitia nyakati za magonjwa.
Il y a eu un temps comme si des règles douloureuses.
Kulifika wakati kama vile ukaanza kupata enzi ya maumivu.
Parce que je vois un esprit en train de tourner sur ton ventre.
Sababu unaona kama kuna roho anazunguka kwenye tumbo lako.
Mais ce qui m'intéresse est que Dieu t'a donné l'année 2024.
Lakini jambo muhimu sana ni kwamba Mungu amekupa mwaka wa 2024.
Dieu fera tellement de choses avec toi
Na Mungu atafanya mambo mengi na wewe
qui dépassera l'attendement de quiconque la prendra.
ambayo yatapita akili ya kila yoyote atakayeyasikia.
Et Dieu va encore puissamment t'utiliser.
Na Bwana atakutumia kwa nguvu kubwa mno.
Parce que je te vois prendre la Bible
Sababu nakuona unachukua Biblia na unaenda mabarabarani unatangaza habari.
et prêcher dans des rues. Dieu me dit ceci, que tu prêcheras sa parole.
Bwana ananiambia hivi kwamba utatangaza neno lake huko.
Dieu va t'utiliser dans des expériences spirituelles.
Bwana atakutumia katika mambo mengi ya kiroho.
Il y aura un temps où tu vas commencer à passer à la télé,
Itafika wakati ambapo utaanza kupita hata kwenye television kutoa ushuhuda ya mambo ambayo Mungu amekutendea, kama ya mbinguni, kama ya kuzimu.
donner des témoignages, des expériences, comme du ciel, comme de l'enfer. Dieu va te prendre, il va effectuer des voyages spirituels avec toi.
Bwana atakuchukua na atafanya safari za kiroho na wewe,
Et Dieu te révélera beaucoup de choses secrètes.
na atakufunulia mambo mengi sana ya siri, mambo mengi sana ya siri
Beaucoup de choses secrètes cachées. Des vérités que le monde n'a pas accédé.
ambayo wengi duniani hawajayafikia,
Mais toi, tu accéderas à ces vérités.
lakini wewe utayafikia mambo hayo, kwa sababu Zion ni mlima wa Bwana.
Parce que Sion est la montagne de l'Éternel. Et Dieu me dit de te dire que tu es sa fille.
Na Bwana ananiambia nikwambie kwamba wewe ni binti wake, na wakati umefika, na ninavyoongea
Mais le moment est arrivé. Et pendant que je parle, l'onction du Seigneur sera sur toi.
upako wa Bwana utakushukia hapo, na nguvu za Bwana zitakuwa na wewe.
La puissance du Très-Haut va t'accompagner. À partir de maintenant, tu entres dans une nouvelle saison.
Na kuanza sasa utaingia katika kipindi kipya.
Mais la 2024 est l'année que le ciel t'a donnée entre tes mains.
Lakini mwaka 2024 ni mwaka ambao mbingu zimekupa.
Est l'année d'une nouvelle histoire.
Ni mwaka wa historia mpya kwako.
Est l'année de grandes choses.
Ni mwaka wa mambo makubwa.
Je n'arrive pas à tout décortiquer
Sina muda wa kuongea yote hapa.
ce que Dieu va faire avec toi.
Sijui hata mazito gisi yalivyo makubwa ambayo Mungu atafanya na kutimiza kwako.
Mais ce qu'il va accomplir dépassera l'attendement des gens.
Itapita akili za wanadamu.
Que Dieu t'amène loin.
Bwana akubebe mbali.
Que Dieu te fasse entrer dans ton année.
Bwana akuingize katika mwaka wako.
Que Dieu t'élève.
Bwana akuinue.
Je déclare pour quelqu'un ce soir que tu ne vivras pas la honte.
Na natamkia wote jioni ya leo kwamba hutaaibika tena.
L'année 2024 sera l'année d'une nouvelle histoire pour toi.
Mwaka 2024 utakuwa mwaka wa historia mpya kwako pia.
Est-ce que je prophétise pour quelqu'un?
Je, ninamtabiria mtu hapa?
Est-ce que je bénis quelqu'un?
Je, nambariki mtu hapa?
Que Dieu fasse des grandes choses pour toi.
Bwana atende makuu kwa ajili yako.
Mais je ne sais pas.
Lakini sijui, kadiri ninavyokutazama
Pendant que je te regarde, on me dit que ce n'est pas la première fois que tu sois ici.
nasikia kama sio mara ya kwanza wewe kuwa hapa.
Tu étais déjà ici.
Umewahi kufika hapa?
Ndio.
Que Dieu te bénisse.
Ui, Bwana akubariki.
Nous acclamons le Seigneur.
Tupigie Bwana makofi.
Soyez bénis.
Ubarikiwe.
God bless you.
Bwana akubariki.
Asante sana.
Asante.
Barikiwe.
Amen.
Ok. Ok. Que Dieu vous bénisse.
Bwana awabariki.
Je peux commencer mon message.
Nataka nianze ujumbe wangu.
Hier, j'ai donné les définitions sur le rêve.
Jana niliwaelezea kuhusu ndoto.
J'ai donné les définitions sur les rêves.
Nilitoa maelezo kuhusu ndoto.
Donc, on a expliqué le rêve.
Tulieleza ndoto
On a expliqué aussi la sorcellerie.
na tukaeleza uchawi.
Donc, premièrement, on avait commencé à expliquer la sorcellerie.
Kwanza tulianza kueleza uchawi
Et après, hier, on a introduit le rêve.
na baadaye jana tukaanza ndoto.
Et aujourd'hui, maintenant, voilà ce que nous allons faire.
Na leo sasa ona tutakachofanya.
Comme notre thème,
Kwa sababu somo letu
c'est la sorcellerie dans le rêve.
ni uchawi ndotoni,
La sorcellerie dans le rêve.
uchawi ndotoni.
Aujourd'hui, nous allons maintenant expliquer la sorcellerie dans les rêves.
Leo tutaeleza uchawi ndotoni.
Autrefois,
Zama
nous avons parlé que la sorcellerie à part
tuliongea uchawi sehemu yake na ndoto sehemu yake.
et le rêve à part. Aujourd'hui,
Leo sasa
le pianiste doit rester là, jouer un peu le piano.
mpiga piano abaki hapa sababu atakuwa ananipigia piano kidogo kidogo.
Voilà. Voilà.
Sawa.
Tu vas me jouer.
Utanipigia wimbo,
C'est le Dieu des esprits des prophètes.
utacheza wimbo kama Mungu wa roho za manabii.
Seulement le rythme.
Utacheza tu huo tu.
Voilà, aujourd'hui nous définissons la sorcellerie dans les rêves.
Leo tunatoa maelezo kuhusu uchawi ndotoni.
Est-ce qu'on peut répéter Uchawi Ndotoni?
Turudilie sote tuseme uchawi ndotoni.
Voilà maintenant la définition de la sorcellerie dans les rêves.
Haya ndiyo maelezo kuhusu uchawi ndotoni.
On dit ceci. La sorcellerie dans le rêve
Inasemwa hivi: uchawi ndotoni
est une sorte
ni aina
de la sorcellerie qui opère
ya uchawi ambao unatenda kazi
au niveau de l'âme de l'homme
kwenye nafsi ya mwanadamu
pendant son profond sommeil
wakati yeye amelala,
où le pouvoir du diable
au nguvu za ibilisi
retire l'âme de l'homme,
zinachukua nafsi ya mtu,
l'entraîne dans le monde occulte
zinaingiza katika ulimwengu wa waabudu shetani
ou dans le monde satanique.
au katika ulimwengu wa shetani.
Nous voyons que la sorcellerie dans les rêves,
Tunaona kwamba uchawi ndotoni
donc c'est une action
ni kazi
menée par un sorcier contre une personne
ambayo inafanywa na mchawi dhidi ya mtu fulani,
qui consiste
ambayo hiyo kazi
à retirer l'âme de la personne.
inatendeka kwa kuchukua nafsi ya mtu.
Je répète encore, la sorcellerie dans les rêves, c'est une action menée par un sorcier
Narudilia tena, uchawi ndotoni ni kazi inayofanywa na mchawi,
qui consiste à retirer
ambayo kazi inahusika na kuchukua nafsi ya mtu
l'âme d'une personne, le conduire pendant son sommeil
na kuiongoza yeye akiwa amelala, kuongoza hiyo nafsi katika ulimwengu wa wachawi
dans le monde des sorciers pour qu'il serve,
ili afanye kazi,
pour qu'il travaille,
atende, awafanyie wao kazi,
pardon, pour qu'il serve les diables
ili amfanyie shetani kazi
sans sa conscience.
bila yeye mwenyewe kutambua au bila kutumia akili zake.
Dis-lui de diminuer un peu. Oui. Voilà.
Sawa.
La sorcellerie dans les rêves,
Uchawi katika ndoto
c'est une activité
ni kazi
du royaume de la sorcellerie
ya ufalme wa kichawi
qui opère.
ambayo inatenda kazi,
Je répète, c'est une action
ni kazi
du royaume de la sorcellerie
ya ulimwengu wa kichawi
qui opère
inayofanya kazi
dans les songes d'un homme,
wakati mtu amelala,
qui opère dans les songes d'un homme,
inayofanya kazi katika ndoto ya mtu
dans l'objectif
ikiwa na
de l'initier
lengo ya kumuunganisha
de le pousser
au kumsukuma
à adorer
kuabudu
Satan le diable
shetani ibilisi
sans le savoir.
bila yeye mwenyewe kujitambua.
Initier la personne,
Kuunganisha mtu
le pousser
au kumsukuma
à adorer Satan
kuabudu shetani
sans le savoir.
bila yeye kujua.
Amen.
Amen.
Ici, nous remarquons quelque chose.
Hapa tunaona jambo fulani.
Une personne est en train de servir Satan.
Mtu anamfanyia shetani kazi.
Pardon, la dernière définition.
Samani, nataka yawe maelezo mengine.
La sorcellerie dans le rêve,
Uchawi ndotoni
c'est le fait d'être un agent du diable,
ni kitendo cha kuwa mfanyakazi wa shetani
ne pas avoir le pouvoir
bila kuwa na nguvu
de sortir soi-même,
za kutoka wewe mwenyewe,
mais de sortir que pendant son sommeil.
lakini una uwezo tu wa kutoka wakati umelala.
Donc, nous voyons ceci.
Hapa tunaona hivi
Dans le pratique de la sorcellerie,
katika utendazikaji wa uchawi,
un sorcier, ou bien la sorcellerie dans le rêve,
mchawi au uchawi ndotoni
c'est un moyen de servir Satan.
ni namna ya kumtendea shetani kazi,
Un moyen d'être sorcier.
ni njia ya kuwa mchawi.
Mais la personne est sorcier.
Ila mtu ni mchawi
Premier degré, il ne le sait pas.
kwanza bila yeye kutambua.
Quand on parle que la personne ne le sait pas,
Inapoongelewa kwamba bila yeye kutambua,
il n'est pas conscient de ses pratiques.
hajui kinachotendeka,
Cela prouve que c'est la sorcellerie inconsciente.
hiyo inamuonyesha kwamba ni uchawi wa bila mtu kutambua.
La personne sert le diable.
Mtu anamfanyia shetani kazi bila yeye kujua,
Il n'est pas au courant qu'il est un adorateur de Satan.
hajui kama yeye ni mwabudu shetani,
Mais pendant son sommeil,
lakini akiwa amelala,
une puissance maléfique
nguvu fulani za giza
vient le visiter,
zinakuja kuambatana na yeye
l'entraîne dans le royaume diabolique.
na kumuingiza katika falme za kishetani.
Luc chapitre 22,
Luka 22
le verset 3.
na mstari wake wa 3.
La Bible dit ceci.
Luka 22 mstari wa 3.
Lisez, pasteur.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Amen.
Amen. Nous voyons ici
Hapa tunaona
que Satan entrant dans Judas,
kwamba shetani amemwingilia Yuda aitwaye Iskarioti
sans que cela l'aperçoive,
bila hata yeye mwenyewe kutambua,
sans qu'il se rende compte,
bila kujua.
le diable est entré en lui.
Shetani aliingia ndani yake.
Si le diable a réussi de faire ses activités,
Ikiwa shetani alifaulu kufanya mambo yake,
c'est parce qu'il a gardé secret ses actions
ni kwa sababu alitenda kazi zake katika siri,
dangereuses menées contre les hommes.
kazi nzito ambazo zinatendwa dhidi ya wanadamu.
Ici, dans le premier degré de la sorcellerie,
Hapa katika ngazi ya kwanza ya uchawi,
la personne est sorcière.
mtu ni mchawi,
Il travaille pour Satan
anamfanyia shetani kazi
que quand il dort,
tu wakati amelala.
pendant son éveil,
Wakati amelala.
il n'est pas conscient.
Na wakati amelala mtu hajui lolote.
Mais durant son sommeil,
Na wakati ameamka hajui kama alifanyia shetani kazi.
une puissance entre en lui,
Na wakati amelala nguvu zinaingia ndani yake, zinambeba katika ulimwengu wa giza.
l'amène dans le monde satanique. La personne là sert le diable.
Na ule mtu anamfanyia shetani kazi.
Elle prie Satan le diable, elle adore le diable, elle sert le diable, elle tue les gens, elle mange des chairs humaines et elle rentre sur la terre.
Anaomba shetani ibilisi, anaabudu shetani, anamfanyia shetani kazi, anaua watu, anakula nyama za watu, na anarudi duniani
Elle ne se rend pas compte.
na bila hata yeye kujua.
À ce niveau-là, cela est appelé la sorcellerie inconsciente.
Kwa ngazi kama hiyo, huo unaitwa uchawi wa bila kujitambua.
Écoutez-moi.
Sikilizeni.
Pour initier une personne,
Ili kumuambatanisha mtu na uchawi,
les sorciers ont besoin de quelque chose de matériel,
wachawi wana haja ya kitu kinachoweza kugusika, kitu ambacho unaweza ukaguse,
quelque chose de palpable, qui créera un pont spirituel
ambayo itakuwa kama daraja la kiroho kati ya yule mwathirika na wale wachawi wanaokuja kumuroga.
entre la victime et le sorcier qui l'a visé. Mais aujourd'hui, la science de la sorcellerie
Lakini leo sasa sayansi ya kichawi
a atteint un niveau record,
imefika katika ngazi za juu kiasi kwamba wachawi
à tel point que les sorciers peuvent utiliser une personne sans que la personne se rende compte.
wanaweza kumtumia mtu bila hata yeye mwenyewe kujitambua.
On peut te donner la sorcellerie
Wanaweza wakakupe uchawi
à travers de quelque chose ou dans le spirituel.
kupitia kitu fulani katika ulimwengu wa kiroho.
On peut te donner la sorcellerie.
Wanaweza wakakupe uchawi.
Est-ce que je parle à quelqu'un?
Je, naongea na mtu hapa?
S'il y a une chose que l'église de ce temps de la fin doit marteler,
Kiwa kuna jambo ambalo kanisa la wakati wa mwisho tunapaswa kukizika
c'est parler de ces activités de la sorcellerie.
ni kuongea haya mambo ya uchawi.
Ici, le diable fait quoi?
Shetani anafanya nini hapa?
Il travaille avec ton âme.
Anafanya kazi na nafsi yako.
Or, l'âme est le centre de la vie personnelle.
Na huku nafsi ndiyo center ya maisha ya mtu.
Est le centre de la vie personnelle.
Ndiyo center ya maisha yako.
Le centre de la vie personnelle.
Center ya maisha yako.
Le siège de nos émotions.
Hapo ndo wako katika vita
Enquête qui consiste à gagner l'âme.
ambavyo kila mtu anapigana ili achukue hiyo nafsi.
Qui consiste à gagner l'âme.
Ambao wanapigana ili kuichukua hiyo nafsi.
On peut être chrétien avec son corps,
Unaweza ukawe Mkristo wa mwili tu
mais si son âme n'est pas sauvée,
na huku nafsi yako haijaokolewa.
si l'âme n'est pas gagnée par Dieu,
Kama nafsi haiokolewa na Mungu, hapa hujawa mwana wa Mungu.
on n'est pas un enfant de Dieu. Les activités spirituelles
Kazi za kiroho
déterminent l'appartenance de l'homme.
ndizo ambazo zinaonyesha wewe ni wa upande gani.
Ici, le niveau de cette sorcellerie
Hapa ngazi ya uchawi huu
se passe au niveau de tes rêves.
unatendeka katika ndoto zako.
Maintenant, comment tu sauras
Sasa utajuaje
qu'il y a des activités que tu travailles pour le diable?
kwamba kuna kazi ambazo unamfanyia shetani?
Il y a des signes qui ne mentent jamais.
Kuna alama ambazo hizo ukiziona haziwezi kudanganya.
Je vais vous expliquer quelques signes.
Nitawaeleza baadhi ya ishara au alama.
Il y a des signes spirituels,
Kuna alama za kiroho
il y a des signes physiques.
na kuna alama za kimwili.
Et ces signes-là
Na hizo alama
prouvent que la personne
zinathibitisha kweli kweli kwamba
n'est pas un enfant de Dieu.
wewe si mwana wa Mungu.
Écoutez-moi.
Nisikilizeni.
Dans le monde de la sorcellerie,
Katika ulimwengu wa kichawi
il y a ce qu'on appelle les activités de l'âme.
kuna kile kinachoitwa kazi za nafsi.
Pourquoi? Parce que et même les sorciers,
Sababu hata wachawi wenyewe
lorsqu'ils font leur voyage astral,
wanaposafiri angani
ils laissent les corps, ils sortent avec son âme.
wanaacha mwili, wanatoka na nafsi zao.
C'est par son âme qu'il ira servir les diables,
Ni kupitia nafsi ataenda kumfanyia shetani,
qu'il fera des activités spirituelles,
atafanya kazi za kiroho,
qu'il détruira des vies des gens, qu'il sèmera des problèmes, qu'il sèmera des troubles, qu'il sèmera des rancunes.
ataharibu maisha ya watu, ataleta matatizo kwa watu, ataleta vurugu na ataweka mizozo, na baadaye anarudi katika mwili na ule mtu hatajua alichotendewa.
Il rentrera dans son corps et personne ne sera au courant. Maintenant, lorsque la sorcellerie est en toi,
Sasa wakati uchawi uko ndani yako,
il existe deux niveaux de signes.
kuna alama aina mbili.
Première chose, le signe des rêves.
Jambo la kwanza, ishara kwenye ndoto, na jambo la pili,
Et deuxième chose, les signes liés au comportement.
ishara ya inayoonekana kupitia tabia zako.
Je répète, quand la sorcellerie travaille dans une personne
Narudilia. Wakati uchawi unafanya kazi ndani ya mtu
et que ce dernier n'est pas au courant,
na bila yeye mwenyewe kujua,
premier degré,
ngazi ya kwanza
tu sauras que tu es dans la sorcellerie
utajua kwamba uko katika uchawi kupitia ishara za ndoto
par les signes des rêves et par des signes liés au comportement.
na kupitia ishara zinazodhihirika kupitia tabia zako.
Je commence par des signes physiques.
Nataka kwanza niwaonyeshe ishara za kimwili.
Lorsque une personne, son âme, travaille dans le royaume de la sorcellerie,
Wakati mtu nafsi yake inafanya kazi katika ulimwengu wa kichawi, sababu kuna watu yuko mchawi
parce qu'il y a des personnes, il est sorcier, mais il ne voit même pas dans les rêves.
lakini haoni hata katika ndoto, lakini anakutana na watu, Wanamuona, wanamwambia uko mchawi.
Mais il rencontre les gens, la personne le voit comme ça, On lui dit, toi tu es sorcier. Il dit, moi je ne suis pas sorcier.
Anasema mimi sio mchawi.
Tout le monde l'accuse d'être sorcier.
Lakini watu wanamstaki kwamba ni mchawi.
Mais dans sa conscience, il ne le sait pas.
Lakini yeye hajui.
Il dit, moi je ne suis pas sorcier.
Anasema mimi sio mchawi.
Moi je ne suis pas sorcier.
Mimi sio mchawi.
Mais les gens lui disent, les gens lui accusent toujours que tu es sorcier.
Lakini watu wanamwambia, watu wanamstaki kwamba wewe ni mchawi.
Alors, il y a tellement de signes, parfois physiques, qui te permettront
Kwa hiyo sasa kuna ishara nyingi. Wakati mwingine ishara zinazoonekana ambazo zitakufanya ujielewe mwenyewe ikiwa uko katika uchawi au ikiwa hauko
de comprendre toi-même si tu es dans la sorcellerie ou si tu ne l'es pas. Dans cette catégorie de la sorcellerie.
katika aina hiyo ya uchawi.
Avant d'aller loin, la sorcellerie inconsciente
Kabla sijaenda mbali sana, uchawi wa bila kujitambua
ne veut pas dire que tu n'es pas sorcier.
haimaanishi kwamba wewe si mchawi.
Parce que les gens sont prêts à dire, moi je ne suis pas sorcier.
Sababu watu wako haraka kusema mimi si mchawi,
Moi je ne suis qu'un sorcier inconscient.
mimi ni mchawi asiyejitambua,
Moi je ne suis pas sorcier.
mimi si mchawi,
Moi je suis qu'un sorcier inconscient.
mimi ni mchawi asiyejitambua, mimi si mchawi.
Je ne suis pas sorcier. Or, la sorcellerie inconsciente,
Na uchawi wa bila kujitambua
c'est ce qu'on appelle une sorcellerie lente.
ndio unaitwa ule uchawi wa polepole.
Un sorcier conscient
Mchawi anayejitambua
est conscient de ce qu'il fait.
yeye anatambua anachokifanya.
Un sorcier inconscient est plus dangereux.
Mchawi asiyejitambua yeye ni mbaya zaidi.
Pourquoi?
Kwa nini?
Parce que lui peut détruire des milliers de vies.
Sababu yeye anaweza karibu mamilioni ya maisha za watu.
Écoutez-moi.
Nisikilizeni.
La sorcellerie inconsciente
Uchawi wa bila kujitambua unaendelea
se développe comme un arbre.
kama vile mti.
Un sorcier te donne la sémence de la sorcellerie.
Mchawi anakupa mbegu za kichawi.
Il dit non, cet homme est tellement têtu.
Anasema mtu huyu ni mzito, ni mgumu sana.
S'il est conscient qu'il est sorcier aujourd'hui,
Akija kutambua kwamba ni mchawi leo, atafanya nini?
il va faire quoi? Il va chercher la délivrance.
Atatafuta kukombolewa.
Mais comme Satan veut que tu travailles pour lui,
Sasa kwa gisi shetani anataka umfanyie kazi.
écoutez, écoutez, pour les sorciers,
Sikilizeni, kwa wachawi
la plus grande préférence
wanachokitamani kikubwa,
est plus d'utiliser les gens dans la sorcellerie inconsciente que dans la sorcellerie consciente.
wanataka haswa kutumia watu katika uchawi wa mtu bila kujitambua kuliko uchawi wa mtu kujitambua.
Consciente. Maintenant, lorsqu'on te donne la sorcellerie inconsciente,
Sasa wanapokupa uchawi wa bila kujitambua,
les sorciers déclarent quoi?
wachawi wanadai nini?
Que cet homme nous servira
Kwamba mtu huyu atatutendea kazi
pendant 20 ans.
katika miaka 20.
Après 20 ans,
Baada ya miaka 20 tutamuondoa kitambaa,
on lèvera la voile, il sera conscient de ses actions.
ataanza kutambua anachokifanya.
Je vais vous expliquer les signes,
Nataka niwaonyeshe ishara.
mais je vous explique la sorcellerie inconsciente.
Nitawaeleza uchawi wa bila kujitambua.
Deux personnes, une personne venez devant.
Mtu mmoja aje hapa mbele.
Non, deux personnes.
Watu wawili.
Vous devenez, vous deux.
Nyinyi wawili njoni.
J'explique ceci.
Naeleza hivi.
Lui, par exemple, il est sorcier.
Kwa mfano yeye ni mchawi.
Il décide de donner à cette femme la sorcellerie.
Anaamua kumpa huyo mwanamke uchawi.
Mais cette femme à l'église,
Lakini huyo mwanamke kanisani,
elle est prophétesse.
yeye ni nabii.
Elle prophétise, par exemple.
Anatabiri kwa mfano.
Le monsieur dit,
Huyu bwana hapa
si je lui donne la sorcellerie
nikimpa uchawi
et que directement elle comprend qu'elle est sorcière,
na huyu mwanamke akija kutambua kwamba ni mchawi, atafanya nini?
elle va faire quoi? Elle va chercher la délivrance.
Atatafuta kukombolewa.
Je ne veux pas qu'il soit au courant.
Sitaki atambue.
Take your handkerchief.
Chukua nani?
Parce que je voulais te mettre le mien, mais c'est pas pour lui. Voilà. Je vais essayer avec le tien. Allez. Ouvrez. Donne à ton mari.
Patia mume wako hiyo.
Essaie de le faire comme ça. Ferme les yeux.
Jaribu kumfunga macho hivi.
C'est ça qu'on appelle la sorcellerie inconsciente.
Hii ndio inaitwa uchawi wa bila kujitambua.
Est-ce que quelqu'un me comprend?
Mnanielewa?
Mais la sorcellerie consciente
Lakini uchawi wa kujitambua, ondoa.
enlève. Ça, c'est la sorcellerie consciente.
Huu ni uchawi wa kujitambua.
Les sorciers décide de te donner la sorcellerie.
Mchawi anaamua kukupa uchawi.
Il peut te donner la nourriture.
Anaweza akakupa chakula.
On peut recevoir la sorcellerie dans un rapport sexuel.
Unaweza ukapata uchawi kupitia ngono.
Il y a des hommes, il est sorcier,
Kuna watu ni mchawi,
Il veut détruire la vie d'une fille.
Anataka haribu maisha ya binti.
Il fait la cour avec elle.
Anatembea na yeye.
Il jette la sémence.
Anatupa mbegu zake mle ndani.
Et la nuit, tu vois cet homme venir.
Na usiku utaona mtu anakuja.
Il le prend.
Anamchukua.
Il l'amène dans les royaumes des sorciers.
Anambeba katika ufalme wa giza.
Là, je vais vous expliquer aussi.
Pale pia nitawaeleza jambo.
Mais maintenant, dans la sorcellerie inconsciente.
Sasa katika uchawi wa bila kujitambua.
Là, la sorcellerie consciente, je vais expliquer demain. Consciente, je vais expliquer demain.
Nitaeleza mengi kesho kuhusu uchawi bila kujitambua.
Ici maintenant, regarde.
Sasa huyu mtu
Il lui a donné la nourriture.
Amempa chakula.
Il lui a demandé le.